Pili. Tangulia mbele nikamwambia,
Hey. Ah!
nini? Nikamwambia wewe sikiliza. Wewe usijifanye mimi unanionea hivi. Kwanza wewe ni mume wa mtu. Wewe tule tu kisera, ukija kwangu unatimizia shida zako. Baba kama mimi nikatoka pale kanipa 500 babu.
Hey. Sasa mimi nikupe story sasa. Yule Baba Juma unamjua? Yule Baba Juma unamjua? Asi. Ile unaniacha tu pale. Kanipigia simu. Uko wapi? Nikamwambia natoka zangu nyumbani hivi naenda. Akaambia njoo baba. Hey, sikwambii. Hebu futa picha kwanza ilikuwaje? Halo, yaani hata sikumbuki.
Ilikuwa hivyo.
Yaani wewe acha mimi.
Nahisi ilikuwa hivyo.
Yaani ilikuwa ni yaani nimekunywa bia mpaka nikaoga.
Wewe tena unajua.
Mmependeza.
Asante, ndo kawaida yetu kupendeza.
Asante, ndo kawaida yetu.
Ndo kawaida yenu kuwagombanisha baba zetu na mama zetu eh?
Mama zako gani na babako gani tunawagombanisha sisi? Mama yako gani na babako gani nakuuliza wewe mtoto, wewe mtoto mdogo mno, hauna hata haya.
Alafu kama umetumwa wewe unasema nenda nenda nenda.
Umetumwa wewe. Umetumwa
Wenyewe ndo kawaida zenu kuja mtaani kwetu kuonyesha baba zetu na mama zetu.
Wewe mtoto unasemaje?
Wewe.
Kitu kidogo kama kijini yani.
Yaani hivi ndo vichawi vya mjini.
Yaani mimi kishaniharibia mudi, nilikuwa katika mudi nzuri lakini kashaniharibia mudi kabisa.
Wewe, wewe.
Yaani hebu tuondoke kwanza. Vitoto vingine nuksi ndio vile vijini vimetumwa vile. Ah.
Wewe. Tamnyonga huyo.
Unataka upate kesi ya bure. Kijini kile kitoto kile.
Ila hela kweli. Ila uso huo.
Shoga yangu ndo uache.
Au kashushwa na Mungu.
Unabeba familia zako. Yaani wewe kiboko.